Ingawa kwenye mwezi hakuna uhai wala wakazi, mwezi unahifadhi moja ya kumbukumbu za kipekee zaidi za historia ya binadamu katika safari za anga za juu. Sanamu ndogo iitwayo Fallen Astronaut au mwana anga aliyeanguka. Mnamo tarehe 1 Agosti mwaka 1971, wakati wa misheni ya Apollo ya 15, mwanaanga wa Marekani David Scott aliweka sanamu ndogo ya alumini kwenye uso wa mwezi. Karibu na sanamu hiyo aliweka kibao kidogo kilichoandikwa majina ya wanaanga wa kemia wa anga ya 14 waliopoteza maisha katika huduma za kugundua anga. Sanamu hiyo iliyoundwa na msanii kutoka Ubelgiji hadi leo imebaki kuwa kazi pekee ya sanaa ya binadamu iliyoachwa kwenye mwezi na pia kumbukumbu ya kwanza ya binadamu kwenye dunia nyingine. Zaidi ya kumbukumbu hiyo ya kisanaa, kuna pia mabaki halisi ya binadamu yaliyopelekwa mwezini. Mnamo mwaka 1998, sehemu ndogo ya majivu ya mwili wa mwanasayansi maarufu wa sayari Dr. Eugene Shoemaker ilipelekwa kwenye mwezi kupitia chombo cha NASA kilichoitwa Lunar Prospector. Dr. Shoemaker alikuwa mmoja wa waanzilishi wa sayansi ya kutambua miundo ya sayari na alitamani sana kufika mwezini akiwa hai. Ingawa hakuwahi kufika huko katika maisha yake, kutumwa kwa majivu yake kulitimiza ndoto hiyo kwa njia ya heshima. Yeye ndiye mtu wa pekee ambaye mabaki yake yapo kwenye mwezi hadi sasa. Kaburi hilo la kipekee na kumbukumbu ya Shoemaker zinaonyesha kiu cha mwanadamu kuheshimu waliojitolea maisha yao kwa maendeleo ya sayansi na teknolojia, hata kama ni mbali kutoka duniani. Tunapoendelea na mipango ya kurudi mwezini na kupeleka binadamu kwenye sayari ya Mars, kumbukumbu hizi zitakuwa alama za kihistoria na za heshima kwa mashujaa wa anga za mbali.